Sasa ili mpate huo ualimu, ili mpate huo udaktari na taaluma zote ambazo mmeitikia kwamba mnazo hapa, jambo moja kwenu ni someni kwa
bidii.
Someni kwa
bidii.
Serikali ya Chama cha Mapinduzi na mama yenu kama sio bibi yenu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akihangaika na changamoto za wanafunzi. Kweli si kweli?
Kweli.
Mkuu wa wilaya akaniambia palikuwa na changamoto hii, shule haikuwepo miaka 3 iliyopita, lakini rais wetu kwa kutambua hilo, pamoja kwamba Tabata hapa na sehemu zote Tanzania, amekuwa akielekeza mkono wake kuhakikisha kwamba wanafunzi wanasoma katika mazingira mazuri na kwa karibu. Samia oye! Na ndio maana sisi wengine tuliosoma miaka ya huko nyuma tulikuwa tunatembea kilomita 8 nenda rudi, alafu kwa miguu peku, lakini tulizingatia elimu, ndio maana tukafika. Kwa hiyo niwaombe wanangu, manake mzazi namba moja ni Mheshimiwa Rais, mimi ni mzazi mwandamizi. Kwa hiyo niwaombe, zingatieni masomo. Serikali yenu inahangaika kuhakikisha kwamba mnasoma katika mazingira mazuri. Ona sasa nyewe mnasoma kwenye ghorofa, tofauti na huko nyuma ilivyokuwa. Kwa hiyo nendeni mzingatie masomo.